Ekaristi sio kitu. Ekaristi ni nafsi hai, nafsi kama wewe ulivyo nafsi, una akili na utashi, una hisia za kupenda na kupendwa, una hisia za kusikitishwa na kufurahishwa. Ekaristi ni nafsi yenye kuwa na hayo yote. Kama vile wewe unapoumizwa, unavyoumizwa, unapokosewa heshima na watoto wako na rafiki zako na ndugu zako, ndivyo ilivyo Ekaristi, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Mungu kweli na mtu kweli, ndio siri kubwa sana. Inavyoonekana, Wakatoliki wengi wanaona Ekaristi ni kitu ambacho hakina hisia za kuumizwa, ambazo hakina hisia za kufurahishwa. Kwa hiyo tunatenda mbele ya Ekaristi kama tunahusiana na kitu, na ndiyo sababu tunapohusiana na wale wenye nafsi, binadamu wenzetu, tunafanya kwa umakini. Nikilifanya hili litamuumiza ndugu yangu, nikifanya hili litamfurahisha ndugu yangu, kwa hiyo nilifanye nimpe furaha, ili nisilifanye litamuumiza. Lakini kwa Ekaristi, kwa sababu siri iliyofichika haijafichuliwa, ni kitu hakina hisia. Jambo hili ni baya kupindukia, ni matusi ya nguvu kwa Mungu kumwona kama kitu, wakati tumefundishwa daima kwamba Yesu Kristo ni nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Nafsi maana yake ni yule ambaye ana akili na utashi. Sasa nafsi ilifanyika mwanadamu. Kumbe katika mambo yote huyu Yesu katika Ekaristi ni kama sisi, hakuna tofauti katika mambo yote, ni kama sisi, hata katika mafumbo ya Ekaristi Takatifu. Tunapohimizwa kumpokea katika komunio, maana yake tunahimizwa kuingia katika ushirika wa kirafiki kabisa, kushibana naye huyu anayetuona, anayefurahia kupokelewa nyumbani kwake, kwenye nyumba aliyoijenga mwenyewe kama muumbaji. Anafurahi kupewa heshima hiyo ya kukaribishwa nyumbani kwake. Ndiyo maana ya komunio. Yesu anakaribishwa nyumbani kwake, anafurahi, na humo anajenga urafiki na huyu aliyemkaribisha, na mshikamano huu unafika unakuwa kiasi kwamba yule ambaye amempokea Yesu anasema, ni kitu gani tena kitakachoninyang'anya raha hii ya kuwa na huyu Bwana ndani ya nyumba yangu? Je, ni kifo? Hapana. Ni mateso? Hapana. Ni kukosa mali? Hapana. Ndivyo Wakristo wa mwanzo walivyoonja komunio takatifu, wakawa wanatiana moyo. Wakati ule kulikuwa na madhulumu makali sana. Ukionekana unataka kuungana na Yesu, upinzani ulikuwa mkali sana, unachinjwa, unatupiwa kwa mbwa mwitu, simba, ukafie mbali kuliko kubaki umeungana na Yesu. Wakristo wakawa wanatiana moyo, wanaimba utenzi ambao tunausoma katika Warumi 8:35 na kuendelea. Ni nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Ni nani atakayetupenda, atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni wakubwa wa nchi? Haiwezekani. Wakileta visu na kutuchinja, wala hawawezi. Je, ni malaika kutoka mbinguni? Hawezi. Je, ni mauti? Haiwezi.
Tunatendewa kama wanyama wa kuchinjwa, lakini katika mambo yote tumeshinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda Bwana Yesu. Wanaonja raha ya kuwa na Yesu. Yaani hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa cha thamani hata ukaweza kukitoa badala yake, ukupata badala yake ukose urafiki na Yesu. Siri ya Ekaristi na komunio ni kubwa, ambapo kama hatuifichui hatutaweza kuipa Ekaristi heshima inayostahili. Siri yenyewe ni hiyo, Yesu Kristo ni nafsi yenye vionjo kama sisi katika Ekaristi Takatifu. Usimuumize Yesu kwa kusema sikutaki uingie nyumbani kwangu, kwenda zako, labda kesho utaona. Ni kama wewe ungefanyiwa hivyo ungeumia. Uende kwa mtoto wako akwambie sikutaki leo, siku nyingine labda utakuja. Maumivu, uchungu. Uende kwa binti yako asema sikuhitaji, toka hapa, siku nitakapotaka nitakuruhusu. Hapana, ni maumivu makali sana. Ndio siri, labda hatuijui. Sasa unachokifanya kwa Ekaristi Takatifu ni sawa kabisa kama ungekifanya kwa baba yako, kwa mama yako, kwa dada yako, kwa kaka yako, kwa rafiki yako. Tendo la kukataa kukomunika lina ubaya huo, ni kumfungia nje unayemwita rafiki na kuanza kumwimbia utenzi wa kumsifu. Hey, rafiki yangu nakupenda sana, ila kuingia ndani humu sitaki. Hayo sio masifu, ni dhihaka, ni dhihaka moja kwa moja kwa Yesu. Imba nyimbo za kumsifu Yesu, kazi chakula che kweli, unapokuwa unapata uzima wa milele. Halafu nasema stop, usije huku, sitaki, sina nafasi, nitakupokea baada ya miaka 10. Sasa hivi kuna nafasi ya vitu vya maana zaidi kuliko Ekaristi, kuliko Yesu Ekaristi. Na Yesu anakuuliza nini? Kitu cha maana kuliko mimi ni kitu gani? Mimi niliyokuumba, mimi niliyokukomboa nikafa msalabani, mimi nayeumia unapokuwa nje yangu, ni kitu gani hicho cha maana kinakupa furaha? Na jibu lake ni kwamba dhambi. Dhambi ya maana zaidi kuliko wewe Mungu. Hiyo nitaikumbatia na kushikamana nayo mpaka yote mapembe. Ila wewe hapana. Hata kama ulikufa msalabani ili wewe ndio rafiki yako, sikutaki. Nataka dhambi. Tanifanya nini? Na dhambi inayopendwa sana na Wakatoliki ni zinaa. Ni zinaa. Ukiona wamemfukuza Yesu katika urafiki wao na Yesu, wamekataa urafiki huo, wamemkataa mkombozi wao aliyemwaga damu na maji ili awe rafiki yao, wamemkataa ni kwa sababu wamepata zinaa ya kudumu. Wala usibabaishe, wala usiumishe maneno kwa sababu ya uzinzi tu. Yaani Mkatoliki ukimwekea hapa zinaa na Yesu mkombozi wake, anampiga mateke Yesu, anachukua zinaa miaka na miaka, anamkanyaga Yesu, anamwaibisha Yesu, anachukua zinaa, anakumbatia kama rafiki, na anaita mke wake, huyo mwanamke mzinzi huyo, anasema ni mke wangu. Huyo mwanamume mzinzi anamwita mume wake. Kwa Yesu, kwa heri nimepata aliye wa maana kuliko wewe. Huyu mwanamume mzinzi, huyo mwanamke mzinzi atakaa nami miaka na miaka mpaka nitakapoona kwamba inafaa na wewe tutakuita. Zinaa na imehalalishwa, unaita mke na mume katika uzinzi wa namna hiyo, zinzi tu hadharani kabisa. Yaani Mungu anasema usizini, wewe unasema sasa lazini tuone nani atakayekasirika. Na kweli hata Wakristo wenzako hawakasiriki, wanakubariki. Mama fulani yule, yaani yule mzizi mwenzako ndio naitwa baba mama Joseph, lile ni Joseph lizinzi lenzako. Jumuiya inakubali kwamba Yesu ukilinganisha na zinaa, zinaa ina thamani kwa Mkatoliki kuliko Yesu, kuliko Mungu. Kwa hiyo uliko tayari kufanya urafiki na zinaa kuliko kufanya urafiki na Mungu.
Na hakuna mtu anayesimamia haya yafanyike. Toka nyumbani kwetu, kwenye familia zetu, kwenye jumuiya zetu, mpaka kanisani hapa, ni vitu vya kawaida tu. Kama mtu akomuniki anafuatwa kwa heshima, utarekebisha lini basi? Kwa nini ukomuniki? Nina kizuizi. Utakitoa lini? Nitaona. Ah, karibu tuimbe kwaya. Anamfuata tena, wewe mbona ukomuniki? Nina kizuizi. Utakiacha lini? Nitaona, najitayarisha. Ah, njoo tuimbe masifu ya jioni. Puzi mtupu. You don't know what you are doing, man. Hamyajui maandiko. Neno la Mungu linasema hivi, mtu yeyote yule akiaziba masikio yake asisikie sheria ya Mungu, hata sala yake ni machukizo. Maana yake nini? Chochote anachokifanya hakifai mbele za Mungu, lakini vile vile hata sala ambayo ilitakiwa kuonekana kama jambo la maana sana ni chukizo. Kitabu cha Mithali sura 28 aya 9 kinasema hivi, unamwalika kwenye masifu huyo ajafanye nini ili ajamtukane Mungu? Anakuja kufanya nini kwenye masifu? Huyu aliyemkataa Mungu anakuja kufanya nini? Maana neno linasema kwamba hata sala zake ni machukizo. Hata maana yake ni matendo yake yote ni ovyo, ni takataka, lakini vile vile hata akijaribu kusali anamchukiza Mungu. Halafu unamkaribisha kwenye masifu, anakuja kusifu nini? Puzi mtupu, puzi mtupu. Alafu anakukaribisha kwenda kula sambusa zake kule, na unaenda. Yule ambaye maandiko matakatifu yanasema kwamba ukisoma katika Ibrania sura ya 6 aya ya 4 mpaka ya 6 kwamba mtu aliyekwisha kulionja neno la uzima akaonja na kipaji cha kutoka mbinguni EKARISTI TAKATIFU na Roho Mtakatifu akamjaza siku ya kipaimara, akarudi nyuma tena akagaragara katika madhambi, huyo anamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili na kumtemea mate na kumpiga kichwani na kuvua nguo hadharani. Huyo ndio unaenda kula naye chapati, hata kama ni ndugu yako, una hatia, una hatia kwa sababu humtakii mema, humtakii mema hata kidogo, kwa sababu kwa kufanya hivyo unamwona kwamba ni kawaida, haya mambo ni kawaida, kumtukana Mungu. Hujanitukana mimi, tuko marafiki. Ukinitukana mimi tunaacha kuwa marafiki, ili ukimtukana Mungu na kumkanyaga kanyaga na kumvua nguo na kumtemea mate, wewe ni rafiki yangu, twende tukale sambusa pamoja. What's that? Mtu anayekutukana na kutemea mate utaenda kula naye mandazi pamoja? Au tuseme anamtukana na kumtemea mate mama yako, utaenda kula naye ugali pamoja? Kuna siri hapa ambayo nadhani haijafichuliwa kwamba Yesu vile vile ni nafsi kama mama yako. Hataki kudhalilishwa namna hiyo kama maandiko yanavyosema. Nimekuambia Waebrania 6:4 mpaka 6 inasema hivi. Hataki kudhalilishwa. Lakini ndugu yako anamdhalilisha au wewe mwenyewe unamdhalilisha na unajiona uko salama, nitaungama tu, nilikufuru EKARISTI TAKATIFU, alafu ataondoa dhambi, nitaendelea kwenda mbinguni. Fundisho ya kijinga, fundisho ya mashetani. Imeandikwa kwamba hii imani tuliyofundishwa kwamba Yesu Kristo ni Mungu kweli na mtu kweli na yuko hai katika EKARISTI TAKATIFU, asipatikane yoyote yule wa kuitia maji au kwa maneno au kwa maisha yake, asipatikane yoyote yule atakayepatikana kufundisha tofauti na hiyo, kwamba Yesu Kristo ni Mungu kweli na mtu kweli katika EKARISTI na yuko hai na ana vionjo, anaumizwa, anateswa. Kwa hiyo watu waangalie, waangalifu kutomsulubisha tena, na ionekane katika maisha yao kwamba kweli wanamjua kwamba ni Mungu wao, akafanya jambo ambalo linaonyesha kwamba ni kitu hovyo. Huyo amefundisha kinyume na mafundisho ya mitume. Huyo anasimama kinyume na Injili, anasimama kinyume cha imani yetu. Sasa neno linasema kwamba hata kama angekuwa malaika Kutoka mbinguni, na awe amelaaniwa. Hata kama angekuwa askofu mkuu, na awe amelaaniwa. Hata kama angekuwa Mtume Petro au Paulo au mmoja yote wa mitume, neno nasema na awe amelaaniwa. Hakuna mtu anaweza kusimama kinyume cha injili za Bwana akabarikiwa. Ndivyo maandiko katika sema katika Galatia 1:6 na kuendelea. Watu wanalaaniwa, tunaangalia tu. Watu wanachagua kulaaniwa, tunaangalia tu. Na laana hii ni sumu ya kuambukiza. Kila mmoja ataona Ekaristi ni takataka. Lazima kusimamia heshima ya Ekaristi Takatifu. Watu lazima wapokee Ekaristi Takatifu. Kila anayekuja kwenye misa lazima apokee Ekaristi Takatifu. Lazima. Mbona kwenye taasisi zetu tumeweza? Nenda seminari pale Kipalapala kuna wanafunzi zaidi ya 300. Hawahesabu. Nasema jamani, leo mafrateli na mapadi wangapi leo tunakomunika? Nyosheni mikono tuhesabu. Wako 300 na zaidi. Hakuna upuzi wa namna hiyo. Maana kufanya hivyo ni kuitia maji injili ya Bwana, kwamba Yesu unaweza ukampokea ukitaka, unaweza kutaka ukajiandaa kumpokea, au ukitaka unaacha kujiandaa. Kwa hiyo wale mliotaka kujiandaa, nyosheni mikono tutengeneze Ekaristi na kuwatosha. Nenda pale Kipalapala, watu wengi wengi sana, wengi sana, na wafanyakazi wao hawahesabu Ekaristi Takatifu. Mnapokusanyika sasa wa Kristo ambao nyinyi ndio msingi wa kanisa, kwa sababu mnalizaa kanisa. Inakuwa sasa mmoja anasimama, jamani, nani anataka leo kukomunika? Mimi hapa. Wako wangapi? Wako watatu. Apati wako watatu. Hesabu hostia tatu. Alafu nakula hostia, unakwenda kula nyama na mchuzi wake uliotayarishiwa kwenye jumuiya. Mambo gani haya? Mimi nawaambia, pona pona yetu ni kuangalia Yesu alisimamiaje matakatifu ya Mungu. Alifika mahali kanisani, watu wana najisi kanisa, kufanya visivyostahili kwenye kanisa, akaingia uharara na ghadhabu ya ajabu, akafanya kitu ambacho kila mmoja kilimfanya masikio yafunguke kuelewa kwamba haitakiwi kudharau matakatifu ya Mungu. Kuna siri hapo iliyofichika, tunataka tuifichue hiyo. Matakatifu ya Mungu, hakuna lililo takatifu kuliko Yesu mwenyewe. Nenda uendako utafika. Lakini kanisa ambalo linaonyesha kwamba ni mahali palipo na ishara zote za uwepo. Katika hekalu kulikuwa na nini? Kwani kulikuwa na sanduku la agano kama tabernakulo hivi, na ndiyo hilo heshima ya sanduku hilo ndio lilifanya hekalu liwe mahali pa kuogopwa, mahali pa Mungu pasipo pa kuchezea. Kwenye sanduku la agano palikuwa na nini? Palikuwa na kile chakula walichokula Waisraeli wakienda Misri, dokezo la Ekaristi, chakula cha wasafiri sisi. Kulikuwa na mana imo mle, ikionyesha upendo na kujali kwa Mungu na huruma yake kutusaidia tunaposafiri. Chakula kishuke kutoka mbinguni kitutie nguvu katika safari yetu, tusonge mpaka Kanaani. Kulikuwa na mana. Lakini vile vile kulikuwa na fimbo ya Haruni yenye kuchipua bila kusimikwa kwenye udongo, ilionyesha uongozi mara wa Mungu anayewachunga Israeli kama kondoo. Kulikuwa na sanduku hilo. Halafu palikuwa na mbao zile za amri 10 ya Mungu, za Mungu zile, ukamilifu wote wa yale ambao sasa tumeyapata katika ukamilifu wake. Neno la Mungu, neno huyu akatoa mwili akawa mwanadamu akasagwa ngano, yuko nasi, ndio maana tumekuja kumtembelea leo. Halafu mmoja hamtaki na ni Mkristo. Yesu aliwapiga viboko wale kwa jaribu kunani kufundisha kwamba hata matakatifu ya Mungu unaweza ukayadharau na ukabaki salama. Piga viboko. Na sisi wapole, Wakristo Katoliki wapole, sisi wapole, wewe watu fanyeni tu madhambi, mtajuana na Mungu wenu huko. Hapana, lazima wapatikane watu wa kusimamia imani kwa nguvu zote. Katika Timotheo wa pili sura ya 4 kuna maonyo hapo. Timotheo, hubiri neno la Mungu kwa uvumilivu wote, karipia, onya katika wakati unafaa na usiofaa, mpaka imani iwe wima.
Asipatikane mtu yeyote wa kukanyaga imani, unatazama tu, karipia, kemea, onya kwa ustamilifu wote mpaka watu wasimame katika imani. Alafu leo tunaona mambo yanaharibika, tunaangalia tunaangalia, na ndio matokeo yake sasa. Sasa kumika masista na mapadi basi na mafrateli, waumini ambao ndio sehemu kubwa ya kanisa hawataki, alafu tunaangalia tu. Na wewe unaona mtoto wako akomuniki, unaangalia tu. Una maana gani sasa? Kwamba ni hata wewe unachopokea ukithamini, ungekuwa na kithamini, si ungefanya unachoweza kusudi na mtoto wako akipate. Kwani imeandikwaje katika Timotheo, katika waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 5 aya 8 imeandikwa kwamba mtu yeyote asiyewahudumia watu wa jamaa yake, lakini hasa wale wa nyumbani kwake, huyo ameiacha imani na ni mbaya kuliko asiyeamini, ni mbaya kuliko mpagani. Sasa mbaya kuliko mpagani maana yake ni nini? Shetani. Umefika kwenye ngazi ya mashetani, huhudumii watu wako wa familia yako, jamaa zako, hujali wokovu wao, hujali, you don't care. Mradi wewe unakomunika, unakomunika nini? Usichokithamini kwamba na wenzako wakipate, usichopambana. Mtu yeyote asiyejali watu wa nyumbani kwake, hata wale ndugu zake kabisa, mke wake, mume wake, watoto wake, anaona hawakomuniki, hajali, huyu ameshaiacha imani na ni mbaya kuliko mtu yeyote asiye na imani, zero kabisa. Huyu amemzidi kwa ubaya. Unaweza kuachaje kuhangaikia wokovu wa watoto wako? Unahangaikia nini sasa? Wale wasome, wale nyama ina mbuzi choma, ndio unavyohangaikia kuwapelekea hao, ili washibe waende chooni wakatue mzigo mkubwa zaidi. Maana unahangaika kila siku kuamka asubuhi na mapema kutafuta vya kuwapa watoto wako waende chooni, uhangaiki kuwapa chakula cha kuwapeleka mbinguni. Unawashusha watoto wako na ndugu zako kufika kwenye ngazi ya wanyama, labda mbwa au nguruwe. Maana huwezi kuhangaikia wokovu wa nguruwe wako. Unasema wewe nguruwe, mwamini Yesu pate kuokoka. Inatosha tu kupeleka mashudu na maji, basi anenepe, asubiri kuchinja. Ndivyo mnavyojaribu kuwaona ndugu zenu wasiompokea Yesu, mnahangaikia maisha yao ya mwili sawa sawa na mnaohangaikia mbwa wenu, wale washibe wakakamate wanyama wengine mpate kula tena kushiba. Mtoto wako sio mbwa wala sio nguruwe, ni nafsi yenye roho inayoishi milele na Mungu. Hangaikia chakula cha kiroho cha watoto wako na ndugu zako na mama yako na shangazi yako, akipata chakula hiki usimuone kama mnyama nguruwe wa kuweza kumpa hela akanunue mandazi aje ala ashiba aende chooni. Puzi gani wewe unaendelea katika kanisa hili? Unaona ndugu zako kama mbwa au nguruwe au ng'ombe, kaletee majani wanywe wapate maziwa, wewe unywe ushibe. Ni watoto wa Mungu hao, wanahitaji neno la Mungu, ndio chakula cha kwanza. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote mtapewa kwa ziada. Mathayo 6:33. Mmeikataa Injili, mtakufa katika dhambi zenu. Hata mkikomunika kila siku asubuhi na jioni, hamko katika mfumo wa kiekaristi, mko katika mfumo wa mashetani. Mtamaliza mapipa na mapipa ya hostia motoni, maana mfano na Ekaristi. Ekaristi inajitoa mpaka kusagwa kama ngano, ili wengine wafaidi, ili wengine wafaidi. Anayepokea Ekaristi kweli kweli ikamsaidia kwenda mbinguni ni yule anayenuia na kufanya bidii kuishi kiekaristi, kukubali kumegwa na kuchanwachanwa na kugawiwa ndugu zake. Binafsi mimi nakomunika, therefore niko vizuri. Mambo gani? Na haya yanatokana na kukosa usimamizi, kwa sababu watu wamejitokeza kifua mbele kukanyaga kwenye kiini cha imani yetu Ekaristi, tukawaacha. Hakuna aliyekemea, tukawaacha. Tangu wazazi wakanyamaza, walimu shuleni wakanyamaza, mapadri kanisani wakanyamaza. Kwa hiyo sasa, maana yake ni kwamba Yesu amefundisha uongo kwamba hiki tunachokiona hapa sio kitu, ni nafsi. Watu wamtembelee Yesu, watu waongee naye, Watu wampokee mioyoni nyumbani mwao. Ni uongo. Unaona hata wale ambao hawafanyi hivyo ni baraka, ni baraka tu kwetu sisi. Waje kwenye baraka, wabarikiwe na Yesu aliyemkataa. Kuna wenzetu wale wa madhehebu ya siku hizi wanakutanika siku hizi wanaimba, wabarikiwe mashoga, haleluya, neema imefunguliwa kwa mashoga, haleluya, na wazinzi wote wabarikiwe, na wadangaji wote wabarikiwe, Yesu ni wa wote. Kwa kweli hata kama hatusemi kwa maneno hayo sisi, lakini kwa matendo yetu tunaimba nyimbo za kipuzi kama hizo. Amelaaniwa mtu yeyote anaikanyaga imani Katoliki, imani ya mitume, amelaaniwa. Afu unasema abarikiwe. Wewe unasoma wapi hapa? Kwamba umwambie mzinzi wewe umebarikiwa? Malaika alimwambia Bikira Maria umebarikiwa kwa sababu katika hali ya usafi wa moyo na Mungu yuko ndani yako. Wewe unasubutu kuambia wazinzi kwamba Mungu Mwenyezi awabariki mkaendelee kuzini? Wadangaji nao wabarikiwe. Sasa Mungu sasa atamlaani nani sasa? Nendeni mkawaulize watoto wa mzee Eli walipojaribu kuidharau sadaka na madhabahu ya Mungu, katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 2 aya 22 na kuendelea, mkawaulize kilichowapata. Na hiki kimepatikana kwa sababu usimamizi wa imani katika familia ulizorota. Baba yao kuhani, lakini hasimamii imani ya watoto wake, hasimamii imani ya familia, mpaka watoto wake akina Finehasi na Hofni wanafika katika madhabahu ya Bwana, wanainajisi, wanakuja wakina mama kusafisha nyumba ya Mungu, wanalala nao, alafu baba yao naona hafanyi chochote, watarekebisha baadaye. Usigani. Mtu analala na wanawake kwenye nyumba ya Mungu, atarekebisha tu pole pole, tusiwe wakali sana. Yetu sio wakali sana. Hao ni vijana wanakuwa, waache wazini kwenye nyumba ya Mungu. Mungu alimwendea Eli akamwambia, umeona uovu huu ukawaheshimu watoto wako kuliko Mungu, na hapa kwa nafsi yangu kwamba nitawaua watoto wako wote, kila atakayepevuka na muua, kila atakayepevuka na muua, pasiwe na mtu mzima katika nyumba hii, na wewe atakayesadika sadika atakwenda kukupofusha macho yako. Na hawa Finehasi na Hofni waliofanya jambo hili watakufa siku moja kwa pamoja. Mnataka baraka, baraka, fuateni neno la Mungu. Lakini kama mnataka baraka, mifano ipo ya kina Finehasi na Hofni, watoto wa Eli walikufa kweli siku moja vitani. Na baba yao aliposikia kwamba yale ambao walikuwa na dharau, sanduku la agano lenye kuonyesha uwepo wa Mungu limekwenda, eti ndio anapata mshtuko, anaanguka chali, anakufa na yeye. Mke wa Finehasi naye alikuwa mimba, uchungu ukaja ghafla, akajifungua kafa hapo hapo. Ndio laana sasa, na kila alichosema Mungu, hatapatikana mtu wa kuwa mtu mzima pale, itakuwa na wachinja wote, kwa sababu wamekufuru matakatifu ya Mungu, wamekataa matakatifu yangu, wakaidharau na kufanya uzinzi katika nyumba yangu, kufa kama wanyama. Yeyote yule katika kanisa la mwanzo anayesimama kinyume na imani alikuwa anaombewa mashetani. Kwa jina la Yesu, pokea mapepo ya kufundisha adabu, usije ukamtukana Mungu. Utaenda nyumbani ukasoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya kwanza ya 19 mpaka 20. Timotheo, wewe simamia imani. Wapo watu waliosukumia mbali imani, hao nimewakabidhi kwa mashetani yawatese ili wapate adabu, wasimtukane Mungu, wafanye madhambi bila kuogopa. Timotheo wa kwanza 1:19 mpaka 20. Wasimtukane Mungu, pate mashetani yafundishe adabu. Lakini vile vile katika waraka wa kwanza wa Paulo kwa Korinto, usimamizi wa imani ovyo ovyo tu, mpaka jitu linaanza uzinzi, mpaka kulala na mama yake wa kambo. Wakristo wanaangalia tu, atarekebisha baadaye, hakuna tatizo, twende pole pole, sisi si wakali sana. Acha kwa wanalala na mama yake, akitoka baba anaingia mwana, akitoka baba anaingia mwana, wanachangia mwanamke mmoja, na hawa ni Wakristo, hakuna tatizo, wataungama baadaye.
Paulo mtume aliposikia hilo akaona sasa tumekwisha, imani inaanza kukanyagwa, Wakristo hawasimamii imani, basi mimi mwenyewe nainuka kwa barua kali. Ndio akaandika baraka ya kwanza sura ya 5 wa Korinto kwamba nimesikia kuna zinaa zinazopita hata wapagani hawafanyi hivyo, mtu analala na mama yake. Mpo mnaangalia, mpo mnaangalia na kusema wabarikiwe wazinzi. John tusifu masifu, hakuna tatizo, tatubu baadaye. Sasa na waamuru mkusanyike katika jina la Bwana na kwa uwezo wa Kristo mfufuka na roho yangu ikiwepo, kwa jina la Yesu apokee mapepo yakafanya nini? Yamtese mwili wake, yachane chane kabisa mpaka akili sogeleani, atubu siku ya hukumu aokoke. Kasome Wakorintho wa kwanza 1:5 mpaka 5. Na sababu ya kusimamia imani hii isikanyagwe waziwazi, kile Mungu ambacho amekataza watu wanakifanya alafu kinaonekana kawaida tu, ndio kukanyaga imani kwenyewe. Sababu ni kwamba hamjui kwamba chachu kidogo tu chachua donge lote. Kwa kweli, kwani zamani silikuwa mfunga ndoa wasichana hawajaolewa, leo wanafunga wabibi na wababa. Sasa walianza kulegeza tu, hakuna anayesimamia kanisani. Wakati kuja wakati wa harusi wanaenda kwenye ukumbi, hakuna anayesimamia, tunaangalia tu. Ekaristi ina maana gani katika maisha ya Kristo? Sasa ikiwa ndoa ni sakramenti ya upendo na Ekaristi ni sakramenti ya upendo, alafu wanandoa hawataki kusindikizwa na ndugu zao kuja kuchukua upendo wa Yesu ili waunganishe maisha yao yote na uvumilivu waupate kutoka kwa Yesu wa Ekaristi. Wanakuja wawili kupiga picha kanisani, alafu wanaenda kula mizoga ya kuku na bata. Vipande viwili vya nyama na mchuzi wake vinawasisimua moyo kuliko Mungu. Wakatoliki jinga sana. Huwezi ukasema una akili kama ukifanya hivyo, kwamba vipande vya viwili vya nyama na mchuzi wake vinasisimua roho yako kuliko Mungu. Una akili ipi? Lakini kwa sababu hakuna aliyekusimamia kukataa upuzi huo, Paulo alisimamia akasema, mashetani yamfundishe adabu, apate magonjwa ya kila namna mpaka atubu aokolewe siku ya mwisho. Hata kula na watu waliokuwa wanadharau Ekaristi Takatifu, wanakaa katika madhambi ya waziwazi, wazinzi, washerati, walevi. Ilikuwa marufuku hata kula na waumini, ili arudi mara moja, maana anahitaji jumuiya. Tukasome hiyo hiyo waraka wa kwanza sura ya 5 Korinto kuanzia aya 11 kuendelea. Alafu anamalizia kabisa ule mstari wa mwisho, mwondoweni katika jumuiya huyu aliyefanya ujinga wa namna hiyo, mwondoweni. Ndiyo kusimamia imani. Lazima mtu anayejichanganya akamwacha Mungu asibaki na watu wa Mungu. Akimwacha Mungu awaache vile vile na watu wa Mungu. Hakuna shirika na mtu anayemkataa Mungu na kukaa katika dhambi hadharani, hakuna shirika naye huyo. Maana ya dhambi ya mauti ni kujitenga na Mungu na kanisa. Ndiyo mafundisho ambayo mnayakataa nyinyi, ni kuleta mafundisho ya kishikaji ya kipuzi. Dhambi maana yake ya mauti ni kujitenga na Mungu na kanisa. Alafu unakuwa na shirika na watu wote isipokuwa labda ukifa ndio wanakutenga. Fundisha wapya, fundisha wapya. Mnasoma wapi ni Injili? Yesu mwenyewe ndio muasisi wa imani yetu katika Mathayo 18 aya 15 mpaka 18 inasemaje? Ukimwona ndugu yako anakengeuka kuiacha imani, mfuate mara moja ukapambane naye. Mfuate mara moja, mwambie stop it, hii ni balaa unayoifanya. Akikusikia ukiwa peke yako, basi umemwokoa ndugu yako. Akiendelea, nenda na wengine wawili watatu, mkamwambie acha maisha hayo unayofanya si sahihi. Aking'ang'ania, unaenda kuliambia kanisa. Aking'ang'ania vile vile hata kanisa, huyo umhesabu kama mtoza ushuru na mtu wa mataifa. Maana yake nini? No communion, hakuna ushirika na yeye. Yule aliyekataa ushirika na Mungu hana ushirika na watu wa Mungu, ndio maana yake. Halafu nyinyi mnasoma injili ipi? Ya kwamba sikuja kuwaita wenye dhambi bali sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi, ili wakae katika dhambi zao.
Nimekuja kwa ajili ya wenye dhambi waendelee kufaidi dhambi zao. Ndio injili mnaosoma nyinyi. Lakini injili inasema nimekuja kwa ajili ya wenye dhambi wapate kutubu, na mkazo wa Yesu, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Marko 1:15. Tubuni. Wewe usemi hilo kwa ndugu zako waliozama kwenye madhambi, usemi unakwenda kula sikukuu tu kwa wadhambi, kwenda kula ugali kwa wadhambi wasiotaka hata kutubu. Una ushirika na wadhambi, alafu unasema tena kwamba una ushirika na Mungu. Hamwezi kukinywa kikombe cha Mungu na cha mashetani vile vile, haiwezekani. Kama mnataka kikombe cha Mungu, acheni tu kwenda kwa wale ambao wamejiunga na mashetani, wapate kuona kwamba haitakiwi kwa hivi. Ndio kwa kweli, ukiona mambo yanaharibika ni kwa sababu ya usimamizi mbovu, usimamizi mbovu mpaka watu watakatwa mapanga, watauzwa viungo. Usimamizi mbovu. Wakija usimamizi mzuri, hutasikia mtu amekatwa kiungo kabisa. Ukija usimamizi mbovu, hata kutoka nje usiku utaogopa, utapigwa. Ukija msimamizi mzuri, wanawake watatoka hata usiku saa 8 wanakimbia. Amani tupu, sababu ya usimamizi mzuri. Maovu tunayalea sisi tuliopewa mamlaka ya kusema hili hapana, vinginevyo kwa mmoja wetu lazima tufike mahali tuseme, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, mimi na nyumba yangu twende mbinguni. Kina Monica alipewa neema ya kuongoka peke yake kwenye familia ya wapagani, akawa naenda kwa Yesu wa Ekaristi, anamwambia rafiki yangu Yesu, nashukuru umenipa neema ya kuweza kuokoka. Watoto wangu je, Agustino, Yesu anakwenda motoni, mume wangu anakwenda motoni. Akawa anatembea analowanisha ardhi kwa machozi ya hamu ya kuokoa familia yake, na Mungu akasikia kilio chake kwa wakati wake, wote waliokoka. You don't care about your family, na bado unajiita nawe ni Mkristo. Pagani mkubwa. Lazima pawe na uchungu, mama yangu, dada yangu, kaka yangu hana shirika na Yesu, na ikiwezekana hata usiende kwake kumtembelea. Mwambie kwamba wakati wote utakapokuwa na uadui na Yesu, mimi ni adui yako namba moja. Sitafika kwako, hata nikifa usifike kwenye mazishi yangu, hata ukifa siji kwenye mazishi yako. Tumeachana mpaka ukubali ujinga wangu kwamba Yesu ni Bwana, tutakuwa na shirika pamoja. Nawaambia hivi, hiyo ndiyo njia ya kuwarudisha wakosefu. Angalia katika jumuiya ya kimataifa leo hii sisi tukiibuka hapa kama Tanzania kwenda kuipiga Burundi, jumuiya ya kimataifa itakuja kinyume chetu sisi wote. Yatasema hatufanyi biashara na Tanzania, mabalozi wote walio katika nchi zetu wanarudi kwao, na sisi mabalozi waliotoka katika nchi ya Tanzania tunawarudisha kwetu. Hatuna ushirika wala wa namna yoyote ile na Tanzania. Hilo litatufanya tuache vita Burundi. Ninyi mnajua hilo, hamfanyi. Acha acha tu, acha acha tu, atajirekebisha baadaye. Hawa ni wajinga wote hao. International community ina mechanism ya kuonyesha kwamba huyu anayefanya makosa dawa yake ni kumnyima ushirikiano, ataacha uovu wake. Sasa wewe kwa nini una ushirika na watu waovu wasiomcha Mungu na ni ndugu zako? Kwa nini hutaki kuwatenga ili warudi wakiwa wametakaswa? Kwa nini? International community haina akili kuliko wewe inayotumia fimbo hiyo. Lakini hata katika michezo lazima pawe na refarii anayesimamia mchezo uende unavyotakiwa. Ukianza kuwapiga mateke wenzako kwenye mpira unapigiwa fimbo na filimbi na kutolewa katika ushirika ule wa mchezo. Wengine waogope, wacheze vizuri, alafu kujirekebisha unarudishwa. Nini kukusanya kwa ovyo ovyo tu, yeyote tu anayepiga mateke wenzake awemo tu, anaiba kwaya, moyo mtakatifu wa Yesu, sijui nini, Legio Maria, huyu mwovu huyo, ndio kupofusha kabisa kanisa likaonekana na watu wajinga tupu, hakuna hata mwenye akili. Tunataka kurudisha Ekaristi, heshima kwa Ekaristi, na watu wanaoweza kuirudisha Ekaristi ni wale wenye uchungu na ndugu zao. Mwangalieni Paulo, mwangalieni Paulo katika Warumi sura ya 9 anasema hivi, ninaona uchungu usioelezeka, Roho Mtakatifu akishuhudia maumivu nilionayo, kwa sababu ndugu zangu katika damu Wayahudi wameukataa wokovu, wamekataa Yesu Kristo.
Mimi ningekuwa tayari nisulubishwe au nilaaniwe au nifanyiwe kitu chochote kile, kama hiyo ndio ingekuwa gharama ya ndugu zangu kumgeukia Bwana. Hao ndio Wakristo, hao ndio wanaoijua maana ya Ekaristi. Kupokea Ekaristi siri yake ni kuwa Ekaristi. Kupokea Ekaristi, usifikiri kwamba uko safe, uko salama, unaweza umekula, utamaliza makonteina yote mpagani tu, mpaka utakapojua siri ya Ekaristi ndipo utakapopona, ndio pona pona yako. Ekaristi maana yake ni kuwa Ekaristi. Anayepokea Ekaristi lazima awe Ekaristi. Huwezi ukaipokea Ekaristi ukataa Ekaristi, hapo nasema utaenda mbinguni, motoni. Kwa hiyo tunawapa onyo kwamba yeyote yule aliye ndugu yake amemwacha Bwana ahakikishe kwamba anakata mawasiliano naye na kumwambia kwamba usipotubu tumeachana, mpaka motoni utakwenda, mimi nitaenda mbinguni, hatutaonana. Watatubu. Kitisho hicho kitatubu, kitawafanya watubu. Usipomgeukia Mungu, usinigeukie mimi, maana mimi nitakuwa kinyago kwako. Unanipenda mimi kuliko Mungu. Mimi nitakuwa sanamu unayoitumikia. Mimi sio sanamu yako ya kutumikiwa badala ya Mungu. Tangu leo, kama unaendelea kushupaa katika dhambi zako, count me out of your communion. Sina shirika na wewe, uone kama hautatubu. Bwana, tumeona wazazi wengine wamerudisha watoto wao, anataka kuacha dini Katoliki kwa sababu ya kuolewa. Baba na mama na ndugu anasema ukifanya hivyo, hesabu huna wazazi, hesabu huna kaka, hesabu huna dada. Wanarudisha upanga rani. Sasa basi nimeacha, nitatafuta mwanamume Mkatoliki mwenzangu. Wapo mashujaa waliolinda imani Katoliki kwa gharama yoyote ile. Tishio la kutengwa ni zito, watu tu, washindwa na watoto wadogo, anacheza mwingine anacheza ovyo ovyo vile vitoto vimwambia wewe unacheza vibaya, hatuchezi na wewe, tunakutenga. Na bado hapo sawa, basi nimetubu, na basi naacha kucheza vibaya, tucheze pamoja. Haya, njoo, vimeshamrudisha mwenzao na kumrekebisha tabia mbaya. Nyinyi hamna akili kuliko watoto, kwamba jambo hilo sio baya la kumtenga kwa muda mkosefu ili umpata akiwa ametakata. Jambo hilo sio baya, ndio upendo wenyewe tuliosikia kwenye somo letu la masomo ya leo. Mwe na upendano wa kidugu. Upendano wa kidugu humtakia mwenzako kesho njema, ndio upendano wa kidugu huo, kusaidiana kuipata kesho yetu inang'ara kwa utukufu. Unamkumbatia dada yako, mnapeana pongezi, vita tumevipiga, imani tumeilinda, sasa tunapata taji. Kufanya chochote, subiri kuja kuomba misa ya marehemu siku mbili tatu na nyamaza. Pagani mkuu. Na mnapenda kuomba misa za marehemu kuliko kuombea watoto wenu kumpenda Yesu, kwa sababu ni siku mbili tatu umetimiza wajibu wa kuombea marehemu na acha. Lakini ukianza kuombea kijana wako ambaye anaishi ni shughuli ya miaka 20, 30, 40, 60. Unaona hiyo kubwa mno, utaweza. Afe kwanza ni sali misa mbili nimemaliza. Nikwambie ni mara ngapi kwamba you are missing the point. Pambana hata kwa misa, unaleta sadaka yako hapo kwa Mungu, ukinuia ndugu yako aliyeachana Ekaristi arudi kwa Bwana. Unamwacha tu anakufa hivyo hivyo, alafu natoa misa mbili kwa ajili ya marehemu, umemaliza, yuko mbinguni. Puzi mtu. Unaogopa msalaba wa kumwombea mpaka azeeke, ndio maana waombei ndugu zako walio hai. Unaogopa msalaba huu ni mzito mno, hutaweza. Unataka msalaba mdogo, sali wiki moja, umeombea marehemu, basi kwisha. Lakini kumwombea mtoto wako tangu akiwa shule ya msingi mpaka university ni gharama, hutaweza. Nataka mbingu ya bei nafuu, hutaenda mbinguni, maana dini msalaba. Basi tuendelee na sala zetu, lakini kama mkiendelea hivi, tutamuomba Mungu afanye kitu chochote kile ambacho kitawasaidia kuweza kumrudia Mungu, chochote kile kitakachompendeza yeye, chochote kile atakachoona kinafaa, pigo lolote lile anaona kwamba linafaa kuwafanya mtubu na kuheshimu Ekaristi Takatifu inavyopasika, Mungu na akalifanya mpaka heshima kwa Ekaristi irudi mahali pake, asipatikane mtu wa kufurahia maisha huku Yesu anakanyagwa. Wote wanaoikanyaga Ekaristi Takatifu na wanajua umuhimu wake wakapata mateso yatakayowafanya watubu. Mweze kumtukana Mungu alafu muende salama. Mtume Paulo anawaambia kwamba yeyote aliyemtukana Mungu atafundishwa na shetani kwa kupewa mateso. Hiyo ndio injili tunayohubiri sisi, sio upuzi wa kubembelezana hapa.